Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles John Mwijage,
Nikushukuru Mheshimiwa Spika,
dakika 7.
nikushukuru sana na nichukue fursa hii kuunga mkono bajeti kuu ya serikali, lakini kabla ya hapo nichukue fursa hii kwako wewe Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu kuwakaribisha kwenye maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba yanayoanza tarehe 28 mwezi huu na yatakwenda mpaka mwezi wa 7 tarehe 8, yakishirikisha nchi za kimataifa kama 30 na makampuni 2500. Tutaonyesha bidhaa ya Tanzania, bidhaa kama nilizovaa Mheshimiwa Spika, siwezi kutembea, ninacho kiatu kutoka Karanga Prison na hizi nguo kutoka 21st Century Morogoro, na mshonaji ana kiwanda kidogo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha Sabasaba mje muone bidhaa ya Tanzania. Yaliyozungumzwa kwenye bajeti ya serikali kuu. Bajeti hii ni ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Bajeti hii kwa ujumla wake ni ya ujenzi wa uchumi wa viwanda, sio ya ujenzi wa viwanda tu, ni ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Nichukue fursa hii kuwatoa wasiwasi watu waliokuwa na mashaka kwamba hatutajenga viwanda kwa sababu mwaka uliopita Mwijage alitengewa bilioni 40 akapewa 7, lakini viwanda havitajengwa. La hasha, angalia upande wa pili, nilipopewa bilioni 40 zikaja 7, nimetengeneza viwanda vya trilioni 5.2. Kwa hiyo hayo mambo hayahusiani, lakini katika kipindi hicho tumetengeneza miundombinu wezeshi na ile miundombinu saidizi itakayopunguza transaction cost na production cost, ndio uchumi utakavyoweza kuchangamka. Kuhusu swala la viwanda, kuna watu wana mashaka kwamba hatujui changamoto za viwanda. Sio kweli, tutendeane haki. Kama kuna watu wanajua, serikali hii inajua changamoto zote. Tunajua, mimi na wizara yangu tunakutana na wawekezaji kila siku, lakini viko vikao vya ubia kati ya mimi na waziri wa fedha, tunakutana tukiwa wenza kuzungumza na wawekezaji wote. Tunajua changamoto zao, lakini wawekezaji wanaweza kuwa na matakwa yao, serikali hayawezi kuyatimiza kwa wakati mmoja. Bajeti hii naipongeza, imejibu matakwa, imejibu hoja za wabunge na wananchi wote. Nilipokuwa nawakilisha hapa nikuja mabuku mengi, nikawaonyesha buku moja la mawasiliano yangu mimi na waziri wa fedha, na yote yaliyosemwa ambayo yametokana na dawati la wepesi wa kufanya biashara ambalo nalisimamia mimi, mengi mengi yametekelezwa. Na nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote wakiwemo wabunge, wafanyabiashara, tunaanza upya, leteni mawazo yenu kwa kile ambacho mnadhani hakikutekelezwa au kile ambacho kimeibuka, kwa sababu biashara ni dynamic, sio static, upepo unabadilika. Kwa hiyo leteni mawazo yenu, nitayapeleka kwa waziri wa fedha, lakini tumekubaliana na mheshimiwa waziri wa fedha na mawaziri wengine tutawaalika, tutakutana mara 4 kwa mwaka ili kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda kwa pamoja. Kuhusu vivutio vikubwa vya uwekezaji ni mazingira bora ya kufanya biashara, the ease of doing business. Naomba niwaeleze sasa hivi wakaguzi wa wepesi wa kufanya shughuli ndo wanapita kuangalia nchi gani ndo inafanya vizuri. Msipige kelele, msizungumze kana kwamba nchi hii inawaka moto. Hapana, sisi ni miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri, ila tuna tamaa ya kufanya vizuri zaidi. Wepesi wa kufanya biashara, timu ya serikali kwa kushirikiana na private sector imefanya kazi nzuri na ripoti hiyo ndio inafanywa kazi. Yale yote mliyoyasema yataondolewa. Mheshimiwa Tizeba amesema kuna tozo zimeondolewa, lakini tunataka ziondoke zaidi. Tutakwenda hatua kwa hatua, idara za serikali, wizara zote na wote wawe tayari kuondoa kile ambacho kila Mtanzania ataona kwamba kinamkwamisha. Lipo swala la bidhaa bandia na bidhaa zisizokidhi viwango. Nilizungumza kwenye bajeti yangu kwamba ndo kazi na kwenda kuifanya. Hii kazi si rahisi, inahusu change of mind. Wale wanaokwenda kukamata na wao lazima wabadilishe, lakini niwaambie hakuna jiwe litakalobaki bila kugeuzwa. Kama jemedari mkuu anapambana na makinikia, mimi nitashindwaje kupambana na panya hawa? Nitapambana nao, bidhaa bandia Tanzania hazitaingia. Tuna tatizo la vifaa vya vijenzi vinakuja bandia, waende majenerali wapambane kule juu, na mimi nitapiga hawa panya. Mheshimiwa, juu ya aina ya viwanda, kwamba sisi hatujui aina ya viwanda hakuna. Mheshimiwa Rais amesema jengeni viwanda ambavyo vinachakata mali asili au mazao ya wananchi. Ndivyo.
Tunavyojenga. Kesho kutwa anakwenda Kibaha, mkuu wa nchi anakwenda kuzindua kiwanda cha kuchakata matunda. Limeni matunda, kuna viwanda vimetengenezwa vya kuweza kuchakata matunda yote. Lakini msiende mbali sana, hapa Dodoma kuna kiwanda cha Asante kinaweza kuchakata matunda yote yanaweza kulimwa ukanda wote wakati. Kwa hiyo tunajua, lakini tumeelekezwa tuwekeze nguvu katika viwanda ambavyo vinaajiri watu wengi. Ila niwaeleze, kiwanda cha vifaa vya ujenzi kama vigae kinachukua muda mfupi kujenga kuliko kiwanda kinachoajiri watu wengi. Mpaka sasa nina viwanda ambavyo vikianza kazi Morogoro na Kigoma tutaweza kuzalisha sukari zaidi ya mahitaji ya nchi hii. Lakini viwanda vya namna hiyo vinachukua muda mrefu. Mheshimiwa Mchengerwa, nikwambie, umesema umelalamika, nimekusikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekusikia, Waziri wa Ardhi amekusikia. Waliochukua ardhi ya Rufiji lazima niende nilale nao mbele, kama nikishindwa nitapimwa kwa hilo. Ardhi ya Rufiji inaweza kuzalisha sukari. Mbunge anasema njoo, waziri anasema njoo, nani anapinga? Na kwenda kufanya kazi juu ya Rufiji. Na Mchengerwa, usiache kupiga kelele, piga kelele na mimi nakusikia. Kuhusu bandari ya Bagamoyo, tume ya serikali imeshapokea ripoti ya mwekezaji kuhusu Bagamoyo. Bagamoyo mwekezaji yuko tayari kumaliza kila kitu. Ni juu yetu sisi serikali kukubaliana naye ili tuweze kumruhusu aendelee.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Karibu Sabasaba, karibu uone bidhaa ya Tanzania kwa mara ya tatu tena. Naomba kuunga mkono hoja bajeti ya Mheshimiwa Mipango na Mama Kachwamba, twende mbele.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles John Mwijage. Waheshimiwa wabunge, mnakumbushwa kutembelea maonyesho ya Sabasaba mwaka huu. Dar es Salaam. Sasa naomba nimpe nafasi Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi. Sasa anafuata Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison George Mwakyembe. Mheshimiwa Waziri, una dakika 7.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa. Awali ya yote naunga mkono hoja na napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wa Fedha kwa bajeti nzuri na vile vile kwa kazi nzuri wanaifanya katika wizara hii. Lakini vile vile naomba Mheshimiwa Spika nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuirejeshea nchi yetu sifa na heshima yake ya zamani, sifa na heshima ya kuthubutu, sifa na heshima ya kupigania haki, usawa, kupigania uhuru bila kigugumizi, bila woga na bila hata kujali aliyeko upande wa pili, je, ana fedha nyingi, ni mkubwa sana au yukoje? Na msimamo huo dunia nzima ilitambua kwamba hiyo ndiyo Tanzania. Mwalimu alianza kuonyesha sifa hii ya Tanzania mara tu baada ya uhuru, baada ya kuiweka nchi yetu kama ngome kuu ya upiganiaji uhuru katika bara la Afrika, na dunia yote ilijua. Na Mheshimiwa Spika, nikukumbushe kitu kimoja kwamba katika hali ya kawaida huwa ni tajiri tu ndio anaweza kumwekewa vikwazo mtu maskini, lakini kipindi cha Mwalimu nchi maskini ya Tanzania kunawekea vikwazo hata nchi kubwa, na ukiwekewa vikwazo na Tanzania una hali mbaya. Chukulia mfano Uingereza walipoanza kucheza cheza na haki ya uhuru ya watu wa Zimbabwe tarehe 16 Disemba 1965 Tanzania tukavunja uhusiano wa kidiplomasia na Uingereza na dunia ikaona. Just a question of principle. Tulipoungana na Zanzibar 64, Ujerumani wakaanza kutumia ile wanaita the Hallstein Doctrine ambayo ilikuwa inasema kama wewe ni rafiki ya Ujerumani Magharibi, basi vunja urafiki na Ujerumani Mashariki. Mwalimu akasema ese, hebu acheni kutuchezea hapa, ondokeni Wajerumani wote. Hiyo ndiyo Tanzania, Tanzania ya kuthubutu, Tanzania yenye principles. Mheshimiwa Spika, tulifundishwa na Mwalimu kwamba nchi hii ili iweze kuendelea hatuhitaji big brother, hatuhitaji pesa. Huo ni akili ya kitumwa. Pesa ni matokeo. Tunachohitaji ni vitu vinne tu: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Huo ndio ulikuwa msiti. Lakini Mheshimiwa Spika, mjadala wa makinikia au mashapo kwa mujibu wa kamusi tuliyozindua tu hapa jana Mjadala huu ambao umeendelea kwa wiki kama mbili hivi, Mheshimiwa Spika, hauakisi Tanzania ya Nyerere. Wakati wananchi wanaunga mkono na kushangilia uthubutu wa Rais John Pombe Magufuli kutetea rasilimali za nchi, na wao wanaelewa mikataba tuliyoingia, mchango unachukuliwa, yanacho mashimo hapa. Hakuna hata makubaliano kwamba basi mkishachenjua kule turudisheni mchanga tuzibe haya mashimo au mtatengenezaje. Tuna makampuni hapa kama Williamson Diamond miaka 77 haipati faida, lakini ikiwa Botswana inapata faida. Wananchi wanalielewa hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi sasa wasomi tunasema hapana, tuwe waangalifu, tuwe waangalifu sana. Oh, wazungu hawa tuwe waangalifu. Sasa mimi sasa tulikuwa na ili tuendelee, tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, sasa na uongozi bora. Sasa hivi imebadilika, imekuwa tuendelee, tunahitaji fedha na wazungu, maana tunawaogopa wazungu kupita kiasi. Imenitisha mheshimiwa, leo hii tuna vita ya kiuchumi. Kijana msomi, mwanasheria, unasimama hapa unatishia nyau. Oh, tuna miga miga. Na Wanyakyusa kuna watu wanaitwa kina Minga, wananiuliza hivi huyu Minga ametokea wapi? Tuna miga. What is miga? Namshukuru sana mbunge wa Mwibara hapa aituletea mkataba hapa, kasoma tu kifungu kimoja, ibara ya 12, lakini namwambia some na ya 11. Hatuwezi kushindwa kesi chini ya sheria hii ndogo ya miga. Ni mkataba wa kawaida tu kama mikataba mingine. Mheshimiwa Spika, taarifa ya Profesa Osoro na Mruma ni takataka. Huo ni umamluki wa hali ya juu. Tuko kwenye vita, tuko kwenye vita hapa. Mheshimiwa Spika, si tu miga, lakini sisi tuna mikataba ya kimataifa inayosimamia good faith katika mikataba. Tuna UN Convention on Contracts for International Sale of Goods. Tuna UCC ambayo ni Unfair Commercial Code ambayo tunaitumia. Yote inasisitiza good faith katika mikataba. Good faith inatokea wapi? Mikataba hii ya madini ambapo mtu anasema nachukua mchanga wako kwenda kuchenjua, tuna calculate percentage kule, kumbe ameshauza siku nyingi. There is no good faith. Miga Convention yenyewe inasema nini? Miga inasema ukitaka kutumia miga faida yake hapa lazima uheshimu sheria za nchi. Sheria za nchi zinasema nini? Zinasema kwamba ukitaka kuingia mkataba lazima kuwepo na union of minds. Wanasheria wanajua tunaita consensus ad idem. Haiwezekani kawepo consensus wakati wewe unamwambia mwenzako naenda kuchenjua alafu nakokotoa, kumbe kabla ya kuchimba umeshauza hiyo. Ndio maana nasema Mheshimiwa Spika, hatuwezi hata kidogo kushindwa hiyo kesi. Tuliweza kushinda mtihani wa devolution agreements wakati wa uhuru, tutashindwa miga? Tutashindwa miga? Mheshimiwa Spika, tukishindwa kesi hii basi tumezungukwa na mayuda Iskariote wa kutisha, lakini nashukuru wako wachache sana. Devolution agreements zilikuwa nini? Niseme kwa kifupi. Tulipokuwa tunapata uhuru barani Afrika, Waingereza walikuwa wanakuja na mikataba inayosema mimi nakubali mikataba yote iliyoingia Uingereza nao nibana inibane mimi kama nchi huru. Ni Mwalimu Nyerere peke yake aliyepeleka noti ya kukataa hiyo Umoja wa Mataifa akisema mimi nilikuwa sijazaliwa kama taifa huru, mikataba hiyo mliingia kwa hiari yenu, hamkuni consult, mlinitawala bila kibali changu, sitaki kuingia kwenye hiyo biashara. Na toka hapo ndipo ikazaliwa dhana katika sheria ya kimataifa inaitwa the Nyerere Doctrine of State Succession, ambayo watu wengi wameifanyia mpaka digrii za uzamifu. Hii nchi na historia. Mheshimiwa Spika, msimamo wa Mwalimu uliokoa mengi sana nchi hii. Tulikuwa na Bell Base Agreement aliyoingia Mwingereza na Ubelgiji. Mwingereza aliitoa bandari ya Kigoma na bandari ya Dar es Salaam kuwapa Wabelgiji waimiliki. Tukakwepa kutokana na Mwalimu msimamo wake wa kwamba hatukubali. Tulikuwa na
Asante sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana.
Asante sana. Kwa sababu ya muda tungependa zaidi uendelee kuwasilisha.
Nilishaunga mkono hoja Mheshimiwa. Asante.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana. Tunaungana nawe Mheshimiwa Waziri, na hata mimi kama spika naona aibu wabunge wangu wanapodiriki kusema kwamba ripoti zile muhimu zenye faida kubwa katika nchi yetu ni professorial rubbish. Woo! Asante sana. Lakini ndio hivyo tena.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.